Usiku huu tuko na Lukawise Lukamba, kijana mbadi kabisa, jamaa ambaye ana trend nowadays na mambo mengi. Lukawise, inakuwaje?
Bana. Shwari ni aje?
Fresh kizungu naona.
Tuko poa.
Mambo anasemaje?
Mambo poa.
Umetrend sana kakaangu.
Always since day one.
Kuna watu wanasemaga wewe ni damu ya WCB ndio maana always unasikika sana mitandaoni.
Sisi si wa mazao ya Simba unajua eh.
Yeah.
Kwa maisha yetu tumeishi tukiwa tunafuatiliwa kipindi bado tuko kule mpaka tuko sasa hivi, ni lifestyle ya maisha yetu iko hivyo.
Yeah.
So watu wanapenda kuona the way tunavyoishi hivyo, hatuwezi kuzuia yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
Hongera sana Lukamba, maana naamini kwamba kuzungumziwa haswa kwenye upande wa mahusiano kwako ni kama mwamba fulani hivi eh?
Handsome boy, smart boy.
Okay.
Yeah.
Lukamba, just labda waambie Watanzania, ni kweli kwamba nao wewe na aliyekuwa mama mmeachana kabisa
Nani sasa?
Nani?
eh?
Nani?
Ni nani?
Aliyekuwa mke wako,
Mimi sijai kuoa mimi.
Mke wake huyo ameoa lini?
Mimi mke wangu
Ameoa lini?
aliyekuwa mchumba wako.
nani sasa?
Mchumba wake alichumbia lini?
Sijui, sina. Sina.
Hajaichumbia.
Sijawahi.
Kwa sasa hivi Lukamba ni single
Yeah, I'm single boy, single boy. I'm ready to mingle.
na haujapata ambaye labda amechukua place ya kufanya uwe katika mahusiano.
Of course kunidate mimi ni kitu ambacho unatakiwa kwanza ujipange kidogo at least. Sasa hivi sitaki kudili kidogo na mapenzi kidogo, na nataka ni focus na kazi kidogo, tufanye vitu vingine viende.
Okay.
Tuache kidogo mapenzi ya.
Okay, kuna watu wanasema kwamba Lukamba kipindi upo katika mahusiano yako ambayo yamevunjika, ulikuwa unafanya magoma makali kidesign kama chemistry yako na mwanamke uliokuwa nayo damu ilikuwa inaendana. Unawaambia vipi hao mashabiki?
Sina chemistry ya mtu na mtu yoyote.
Subiri kwanza, subiri.
Sina chemistry.
Alivyokopo nayo mahusiano alifanya ngoma gani kali ambayo yani amemfanya kati Lukamba amekuwa Lukamba kabla ya kitu chochote kile.
Haina haja hata kuzungumzia mambo.
Okay.
Haina haja.
Okay, Lukawise, now next ni kitu gani? Baada ya yote ambayo yana happen mitandaoni, kipi ambacho unataka kukifanya?
Mimi nafikiri tuangalie ngoma mpya inaitwa Jengauza. Very ngoma kali na ujumbe kila kitu. Ukisikiliza ile ngoma, sikiliza, kuna line ukizisikiza vizuri utapata majibu ambayo na swali unaniuliza.
Okay.
Yeah.
Moja.
Sasa Lukamba, mwambie Mtanzania labda ajue au shabiki wako Lukamba, unataka mahusiano ya aina gani?
Mimi nataka mwanamke smart, anayejielewa, anayejua nini anataka kwenye ulimwengu, ambaye tunaweza tukashauriana vitu, tukafanya vitu vikubwa, tukafanya vitu ambavyo vinaendana na mimi ninachotaka kufanya. Anielewe nataka nini, nafanya nini. Akishaelewa hizo itikasi tutaenda sawa.
Okay.
Yeah.
Sasa kipi kinakufanya mpaka mnakuwa kwenye hali ya kupostiana sana alafu baadaye kama hivyo mnaachana? Ni kwamba hajatimia kwenye hivyo vigezo au kunakuwa kuna nini?
Umesikiza Jengauza vizuri? Mi kazi yangu ni kuibua vipaji tu. Naibua vipaji alafu vinaondoka. Yeah, hivyo.
Huu pia ni kipaji.
Vipaji kama vipaji vingine.
Naweza tukasema mfumo wa mahusiano ni
Unapokuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu anakuwa amekujalia kuwashika vijana wenzio nafasi na kuwaweka pale na wenyewe wakaonekana, ni jambo kubwa, sio jambo la kawaida. Ni baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu si kila mtu anaweza kumfanya mtu akawa mkubwa. Si kila mtu anaweza kumfanya mtu akazungumziwa. Nafikiri hiyo hivyo.
Okay.
Asante.
Tutawaambia nini mashabiki wako wakiwa wanaziona zile video zenu napendeza na wasichana wengine ambao
Jana ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Aunty Lulu. Naita siku ya jana kwa sababu tayari tuko saa 9 usiku na tumemsubiri hapa Aunty Lulu mpaka amalize jambo lake ili tuweze kuzungumza naye. Aunty Lulu, hongera sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Umejisikiaje kuona mastaa kibao wamekuja kwenye jambo lako?
Mimi nimejisikia vizuri japokuwa nilioalika sio wote waliokuja kama mnavyoona kwenye bango. Kuna watu ambao nilioalika afa kwa wananipigia kelele, niweke kwenye bana, niweke kwenye bango, na nilioweka ndio ambao hawajaja. Nisioweka ndio waliokuja. Kwa hiyo nashukuru kwa ambao walikuwepo, kuna wengine wamekuja wameniletea ustaa, hawajataka kupanda pale stejini wakati walisema hadi wataimba. Kwa hiyo mimi naweza kusema wale ambao wamenisamini ndio watu wa muhimu kwangu. Ambao wamejitoa kwangu, wameperform, wameimba, wameniimbia, wamefanya nini, ndio watu wa muhimu kwangu. Kwa hiyo ambao wamekuja pia ni wa muhimu kwangu, ambao hawajaja pia niseme tu kwenye jambo lao lolote sikanyage, hata wafe siendi.
Pole sana. Wewe ulikuwa mmoja kati ya mashabiki wa Dulla Makabila ambao walikuwa kipaumbele sana pindi alipokuwa na tatizo lake hapa na Haji Manara wakaenda mpaka polisi. Wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa mstari wa mbele kumsupport. Ulionekana popote alipokuwa anahitajika kiserikali, na leo tumemwona kwenye bango yupo, lakini hajaonekana. Labda mliwasiliana naye au ndo wale wale ambao unadai walivimba?
Ndio maana narudia kwamba ambaye hajaja siendi.
Mimi Dula nimelala na nipigia dada yake. Lulu Dula amewekwa ndani polisi, nimekurupuka vupu ndani kwangu hata sijanao usoni. Nimeenda kumtoa polisi, nimetoka naye nimeenda naye mpaka kwake. Tumempikia tena, nimepika mimi, nimempikia, nimeshinda kwake, nimeondoka usiku mimi. Na anajua hii party, na mpaka juzi ananiambia lazima niwepo mwanangu, jana lazima niwepo, leo asubuhi lazima niwepo, lakini hajaja. Sawa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Dula ni kakangu, lakini kwa sababu ameniangusha kwenye jambo langu, sijui ana sababu gani. Lakini narudia, aliyekuja nitakuja, ambaye hajaja sitokuja.
Okay, bango lina zaidi ya watu 10 na lakini naona wanawake pekee waliopo hapa ni wewe na Ebitoke. Why akawa Ebitoke peke yake kwa upande wa wanawake? Na maana ndo star ambaye wa kike ambaye una ukaribu naye zaidi pekee.
Kwanza Ebitoke nilimwalika akasema anasafiri. Nimeailisha akaniambia nitakuwepo nitengenezee bango. Umeelewa? Nikamtengenezea. Wasichana wamekuja wengi, lakini hapa siwezi kujaza watu wote. Nikawachagua watu ambao special, lakini special amekuwa special. Special kwangu mimi hapa amekuwa Lukamba, Obama, nani Yuzo, Bonga, Mwanya, Lomodo. Walioniangusha ni wachache. Kwa hiyo wachache kwangu hawazui kitu. Imenionyesha kwamba tokea nizaliwe nafanyaga party ndogo ndogo, sijaifanya kama hii. Imenionyesha ni jinsi gani naanza kukua kwenye sanaa. Kama mwaka huu nimefanya hivi, basi mwaka ujao utakuwa kubwa zaidi.
Lakini pia hongera kwa waliohudhuria, tunaona kuna ambao wamekusupport kwa hali na mali. Ameperform Lukamba, lakini pia vile vile hata Chino amekuja hapa na gang yake, alikuwa na Dogonoma na wame show love kweli kwenye stage. Yawezekana kuna msanii alifika hapa lakini kinamna fulani uliona pia alivimba humu ndani.
Alifika Lasco Sembo, huyu hapa. Amefika, hajaniambia kwamba amefika. Mimi sijui kama amefika. Waliofika wote nimewakaribisha, nimewapa wakae. Natoka kumpokea Chino, namuona hapa ananiambia nimefika muda mimi naondoka. Rudi ndani kama designer amemind. Lakini mimi nikopo na mambo mengi. Wewe niambie Lulu nimefika, sawa. Wote walioniambia mimi nimeshiriki nao. Ndio maana nimemuita nani hajapanda. Aliyofika ni Lasco Sembo, hajapanda stage. Wengine naona muondoka kama kila Karubeni wameondoka kwa sababu walikuwa wamechoka.
Okay, ningependa pia tuzungumzie mambo out of your party. Nadhani kuhusu party yako tushazungumza mambo mengi sana. Labda nao unataka sasa kujua about mambo mengine ambayo yanaendelea. Hapa nimemwona alikuwepo producer wa Konde Gang. Producer wa Harmonize alikuja kushow love hapa. Na sasa hivi bwana Harmonize tunaona kama na trend sana mitandaoni juu ya penzi lake jipya, penzi na Posh. Na Harmonize anakuthamini wewe, anakuonaga wewe kama mwanae, kama ndugu yake fulani hivi. Hivi ili penzi la Posh na Harmonize, kwa upande wako kama dada ambayo ushawahi kuwepo pale Konde Gang, unalionaje?
Siwezi kuongelea sana kuhusu mahusiano ya watu. Siwezi jua moyo wa mtu amependana hajapendana. Alafu mimi wale ni familia yangu. Hata wao niliwaalika pia na wakaniomba nitengeneze posters ya asilimia kubwa ya pale, lakini wameniangusha. Mudi Mnyama alinicheki mwenyewe Instagram, sister vipi nije njoo. Wote wameniangusha. Wengine niliwafuata mimi, bro njoo, nakuja tengeneza posters. Wote wameniangusha. Kwa hiyo wameniangusha, lakini majambo yao nishafanya. Nishafanya afu sikulipoga hata 100 mbovu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi sasa nitaenda kwa yoenda. Show ya Chino tarehe 4 nitaisimamia kidedea. Show ya Lukamba, kwanza Lukamba ndio ninayefanya naye kazi. Nitasimamia kidedea. Show za watu wengine nitasimamia kidedea. Walionikataa tuendelee kukataana.
Okay, hapo hapo nimekuuliza sasa hivi unaonaje kipindi kile cha Kajala na Harmonize ilivyokuwa mshamsha na moto wa penzi na wa Posh na Harmonize, kwako unaona ipi ambayo ni ya moto zaidi?
Watu wameshachoka kiki ya Harmonize ya mapenzi. Wanajua kila siku wewe msanii haendi bila mapenzi. Haoni wenzake. Yaani asipokuwa na mahusiano amepotea. Akiwa na mahusiano amekuja. Na sasa amekuja lakini nyota yake kidogo imepoza kama mkojo wa ngedere. Sio kama alipokuwa na Kajala watu mnafuatilia Instagram na Ndamshi. Sasa hivi ni penzi ambalo lipo tu. Yaani amekuwa kama ni msanii ambaye labda bado ni mdogo anajitafuta.
Kwenye moja ya interview ya Posh alisikika akidai kwamba maokoto ni katika mambo pia ambayo amemfanya kwenda pale kwa Harmonize. Unahisi kauli iko sawa?
Harmonize ana maokoto.
Harmonize ana maokoto?
Sijui.
Okay. Aunty Lulu, watu kidesign kama wanaonaga unampendelea sana Mr. Mwanya, kama unaonesha mapenzi ya kipekee sana kwake.
Kuna nini kinaendelea behind?
Sasa wewe kama mtu anakupenda anajitoa kwako, wewe utaonyesha mapenzi. Mmemwona Mr. Mwanya, nilienda kwenye birthday yake, amekuja kwenye birthday yangu. Mwanya ndio mtu aliyewahi kufika hapa katika wasanii. Nimefika humu ndani kuna wasanii watano. Yaani wengine sio mastaa, lakini kuna hakika na Mwanya. Wamepanga viti, wamesafisha ukuta.
Lola Mziwanda alikupa zawadi gani?
Ni perfume sio na mafuta.
Umeipenda? Okay. Just speak about Diamond Platnumz. Ameachia wimbo wake mpya ambao amemshirikisha Jay Melody na Mr Blue. Nataka kwanza uniambie kati ya wote watatu ambao wako kwenye ile ngoma, nani ambaye ametisha sana?
Alienda mbali kutafuta hela. Sasa amekuja Dar es Salaam. Wanamuita Romodo. Ni kakangu kabisa ambaye ndio huwaga na vimbaga naye viwanja. Luka kinitenga mimi na Romodo. Kuna Zeno TZ hapa. Bora nitulize ili komwe. Maana nikipenda naachwa. Asante. Tunapomsubiria kakangu, jamani kuna watu wanakuja, kuna kakangu ya Munya yuko njiani, kuna Chino, lakini tutaendelea na kukata keki.
Ulichokiongea ulimaanisha, kwa sababu wewe ni msanii ambaye umejitoa kwa wasanii wengi sana. Wanatakiwa waheshimu, wasapoti, walibebe jambo lako kama lao. Na mimi nipo na sapoti kila kitu. Kuanzia kesho nitaongeza promotion yangu kila kitu. Usijilipe hata 100. Bwana, wananchi wanataka kuongea na wewe, ukusikilize chochote kitu kwa ajili ya ndugu yetu.
Kwanza nimefurahi pia kufika hapa kumuona kakaangu na ndugu zangu wengine wote, lakini kubwa zaidi ni kwa my sister.